Tunahitaji Bwana atupatie nuru yetu iweze kuwa kama vile inapambazuka asubuhi.
Amina.
Na afya yako itatokezea mara, yaani mara inamaanisha ni kitu itakuja kwako ghafla, utakuwa very healthy. Sema amen.
Amen. Amina.
Yako itakavyo tokea ghafla. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Utakuwa very healthy. Kwa hivyo mtu akikwambia utafunga ukufe ama ushikwe na magonjwa, sema shetani ashindwe. Sema Bwana, I pray for more grace for this kind of fasting, the kind you like.
Bwana, I pray for more grace for this kind of fasting, the kind you like.
8. Isaiah chapter number 58. Amen. Hallelujah. Wakati pastor amekuwa akifundisha Bible study, Pastor Francis amesema jambo la maana kwamba Yesu alikuwa anapanda milimani wakati wa maombi. Nataka nikupatie ufunuo tu kidogo kwa sababu ya kile kitu ambacho unakifanya leo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wageni wetu tunaitwa Mountain of Glory na tunampenda Mungu, tunamwabudu Mungu kupitia njia ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo tunaitwa Mountain of Glory. Tunampenda Yesu, tunamtumikia Yesu. Amen. So tunapokuwa tukiwa pale nje tukihubiria watu kuokoka waje kanisani, kuna vitu huwa hatuwaambii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunasema njoo kwa Yesu, kuna mema, kuna baraka, na ni kweli ziko. Sema amina.
Amina.
Lakini kuna kitu nataka uelewe kwamba ukiingia ndani ya Yesu ndipo utakapofundishwa yanayostahili wewe kufanya. Mungu akamwambia Yesu alipokutana na Paulo, alikutana na Paulo katika njia ya vision, na akamwambia henda Yerusalemu, katika mtaa unaitwa the Street Way. Hapo utapatana na disciple wangu anaitwa Hanania, atakuelezea kila kitu unastahili kufanya, including baptism, kuwekelewa mikono na vitu zingine kama zile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alimwambia enda Yerusalemu, nimeandaa mtu wa kukufundisha mambo ya Ukristo, vile Wakristo wanafaa kuishi. Sema amina.
Amina.
Na hayo ndiyo mambo unaona Mungu akikuleta hapa. Katika mambo yote amekuleta ili ukija ufundishwe, ufundishwe. Kwa sababu kwa kufundishwa tulisema we transform. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So na nataka jambo moja ujue ya kwamba tuko mlimani sasa hivi, na kama hauko mlimani, nitakuombea Mungu akupatie ruhusa uanze kupanda. Hatukukufa na tumefanya kazi zetu. Kwa hivyo jambo moja katika mwaka wa breaking limits ni kufanya mambo yale ambayo unafaa kufanya, watu wengine wanafanya yaliyo mazuri. Kwa hivyo usientertain idea ya weakness. Nataka mtu yoyote hasijaribu kuentertain idea yoyote ya weakness. Mwaka huu usientertain idea ya kusema mimi nakuanga na ulcers, mimi nakuanga mgonjwa, mimi huwa siwezi nikafunga na kuomba. Hapana, hizo ni weakness. Na nilikuhakikisha kabisa kwamba medically, katika scientifically na kila kitu, fasting haileti mambo mabaya. Hallelujah. In fact, inaponya ulcers.
Amina.
Kwa sababu ulcers inachangiwa na acid kwa chakula, inachangiwa na chakula. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna excuse kwamba unaweza kuwa mshirika wa Mountain of Glory tukiwa tunafunga na kuomba, you are feasting. No, you cannot entertain weakness. The year of breaking limits, we break limits by breaking the barriers of prayer and the fasting. Chochote kile kinakuja kwetu tusiombe na kufunga, tunakibreak. Kuna wakati wote watu wanafunga, tunasemanga tunapanda mlimani. Wacha nikupatie kwa sababu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kuanzia kwa Musa, kwa Elijah, Mpaka kwa Yesu. Mara mingi Mungu alikutana na watu wake mlimani. Haleluya. Hakuna mahali Mungu alisema shukeni tukakutane kule bondeni. Akiwatembelea alikuwa anawatembelea mostly for judgment. Haleluya. Tambalali inamaanisha wakati Mungu unataka kukutana na Mungu, kuna kuanga kunaingia season iko na pain. Kupanda mlimani ni tofauti na wale wametembea kule kwetu wanaona milima. Haleluya. Tunashukuru Mungu tumezoea sisi kupanda milima. Kuna watu kama kina Mololo siko kama kuna milima. Sehemu nyingi za Ukambani ziko tambalale. Lakini kuna wale watu tumetoka sehemu za Kilungu ni milima tupu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza anzia mlima hapa mpaka kona ndio pate katambalale. Kwa hivyo inamaanisha wakati unapanda mlima lazima utumie nguvu extra. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anaitanga watu, anawaambia pandeni mlimani tukutane na wewe. Kama unataka kukutana na Mungu mwaka huu, jifundishe kumtafuta Mungu kwa milimani. Milimani ni mahali palipoinuka. Standard ya kupanda mlima ni standard iliyo na gharama kuliko standard ya kutembea inji tambalale plain. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaposema mlimani inamaanisha Ukristo wako utakuwa unafika wakati unasikia ya kwamba kuna nguvu unatumia kidogo kumtafuta Mungu. Haleluya. Kila kitu penda sana. Nilikwambia kitu chote cha dhamana kiko na gharama. Kitu chote cha gharama akipatikani mtu akiwa amelala. Hata pesa lazima utolee jasho. Kitu hata kumpata Mungu lazima ujitoe, uombe na kufunga. Let me tell you, it is better to pray and fast, kwa sababu matunda yake yanakuondolea vitu mingi watu wanang'ang'ana nazo miaka na vizazi na vizazi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaendelea na the same topic. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo ninataka nikufundishe wakati mtu amefunga na kuomba zile vitu ambavyo Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao hawajui watafanya nini wakiwa wanafunga na kuomba, nataka niweze kuwaelekeza vile wakifunga na kuomba watakavyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama unataka kuwa Mkristo mzuri, unisikize vizuri. Tuko Isaiah 58. Isaiah 58. Remember, tuko in a year of breaking limits. Which book? First Chronicles chapter 4 verse 10 exactly ndio ile breaking limit. Yabes alimwomba Mungu akamwambia, enlarge my boundary. Kuna mipaka katika maisha, kuna spiritual boundaries. Kama hujajua, kuna spiritual boundaries za kifamilia. Bwana Yesu apewe sifa. One of the boundaries nataka nikuonyeshe, for example, kwenu kama hakujawahi kukuwa na ngari, hiyo ni boundary ambayo imewekwa spiritually. Baba yako, babu yako, babu ya babu yako na babu ya babu yule mwingine hawako, na wewe mwenyewe hamuna ngari. Haleluya. Inamaanisha kuna boundary. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mtu anafunja boundary, wakati kijana yako wa kwanza vile junior wangu anakuja kuwa mkubwa, ninafaa nimpatie ngari kama nimefunja hiyo boundary. Nafaa namtolea kijana yangu tu ngari. Wale wanajua kwamba familia ikiingia ngari huwa inakuwa na magari si ngari. Haleluya. Na kuna boundary huwa siko mingi, kuna boundary mingi. So our year of breaking boundary limits ni kwamba Yabesi akamwambia Mungu, laiti ungenisaidia uniongezee kupanuka kwa mipaka yangu. Na Mungu akasema nimesikia. Na Yabes akaongezewa mipaka. Hivyo ndivyo tunaombea mwaka huu, breaking limits katika our prayer and fasting iko inclusive. Sema amina.
Amina.
So Nataka mtu ambaye atatusomea vizuri na Bible ya Kiswahili apokee anointing.
Amina.
Pokea hiyo anointing.
Amen.
Isaiah 58. Nataka tu tuanze verse 1.
Amina. Kitabu ni Isaya 58 mstari wa kwanza inasema hivi.
Ehe.
Piga kelele, usiache.
Yes.
Paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Good.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha amri za haki, hufurahia kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumestaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenyu, mnatafuta anasa zenyu wenyewe.
First thing.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Watu wa Mungu Israeli wakiwa wanafunga, walifika mahali fasting yao haikukuwa inajibiwa na Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo fasting inaweza ikakataliwa na kuombea sana. 21 days of prayer and fasting is an investment. May God never ignore your prayer.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo there are people who make mistakes so that we can learn from their mistakes. Kwa hivyo ukiona mtu yote ana make mistakes, usikuwa unampiga vita, kwa sababu mistake yake hutumika katika kufundisha wengine wasiingie in the same mistake. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli wamefunga na wameomba, lakini wanapo analyze after one year wanapata the same problems walikuwa nazo wako nazo. Kwa hivyo kwa njia nyingine their prayer and their fasting haikuweza kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo wakamuuliza Mungu swali, wakasema mbona, wakawa wanalalamika wakisema, mbona kujitaabisha nafsi zetu, mbona huwa tunafunga na Mungu wetu aoni? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naye Mungu akajibu akasema, wakati nyinyi mnafunga kuna kasoro huwa mnafanya. Jambo moja huwa mnafunga ili kufanya nini?
Kushindana.
Kushindana Na kugombana.
na kugombana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama for example kumekuwa na debate sana ambayo imewaka baada ya mtumishi mmoja wa Mungu kufanya crusade kule Menengai. Kumekuwa na mashindano Kenya ya makanisa na serikali na mhubiri. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba miujiza hii si ukweli, miujiza hii ni ya ukweli, serikali inasema ichunguzwe. Kumekuwa na mashindano. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa mpaka wafuasi wa huyo mchungaji, nikaona mchungaji mmoja wa Kenya akajitokeza akatetea yule nabii, na wafuasi wa yule nabii nao wakarusha maneno wakasema, mmoja akasema tunaona siku. Kwa hivyo nikaandikia mmoja nikamwambia hapa kuna shida kwamba nyinyi mnapigwa vita ya hiki na hiki, lakini na nyinyi mnageukia mwenye anawatetea kwamba pia yeye ni fake. Yaani watu wanasema you are fake na nyinyi pia mnaona wengine wakiwa fake. Hallelujah. So unaona hayo ndiyo mashindano. Lakini nashukuru kanisa la Mountain of Glory, nilikuwa namuomba Mungu namwambia tufundishe just to mind our own business.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru kwamba hatutakuwa kwa mashindano, lakini sisi we are minding our own business. Sisi tunamjua kumwabudu Mungu na vile alivyotufundisha kumwabudu Mungu tunaendelea kumwabudu hivi. Alisema mtanitafuta nami nitaonekana. Mtanitafuta kwa njia gani? Kwa kupanda milimani na kuweza kuacha chakula na kuweza kunyenyekeza roho zetu pasipo na mashindano. Nasi tunamtafuta Mungu naye Onekana. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo tukawa kwamba Isaia akawaandikia kwamba mnakuwa na shida kwa sababu mkifunga mnashindana. So vile pastor wa asubuhi amesema kutakuwa na majaribu makubwa wakati unaomba na kufunga, maroho ya kushindana yanainuka. Kama hujajua ujue sasa. Mke wako kuna uwezekano akuinulie kisirani ya pesa ikiwa ni Januari. Na wewe mwenyewe mlitumia pesa na yeye Disemba. Kwa hivyo mnajua, anajua pesa iko. Kwa hivyo akikwambia sasa nataka pesa, inakuwa kuna kisirani sana. Unaweza hacha hiyo kabuti ya wokovu kwanza mshindane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana itakukwaza. Lakini wanaume mjue, bibi mtakaa na yeye kwa nyumba siku yote. Ikifika jioni atakwambia hakuna pesa ya mboga na mmeshinda na yeye kwa nyumba. Kwa hivyo hakuna mambo ya kisirani. Wewe jua vile utaongea na Mungu wako akuprovide, maana watu lazima walikuwa na tumbo wakule. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo ikawa Israeli wanaishi kwa mashindano. Majaribu ya mashindano ni moja tunafaa kuyashinda in our year of breaking limits.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Avoid the temptation ya kukwazwa na watu na kukwazika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wakiwa wanakuinukia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu atakuja kutusi kule kazini, hajawahi kukutusi. Kama hujajua, angalia hizo vitu nakwambia. Katika kufunga na kuomba kuna majaribu mengi sana. Maana shetani ni kwamba atakupatia excuse kwa nini hufai kufunga na kuomba, na utagiving atakwambia kwamba hebu sikia vile njaa ilivyo, hebu sikia vile unasikia njaa. Ukikubaliana na yeye anakuachana na wewe. Ukienda kufunga sasa, anakutumia watu walio karibu na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie sana, nimalize hii safari ya kufunga,
Bwana Yesu, nisaidie sana, nimalize hii safari ya kufunga, Nisijaribiwe.
nisijaribiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakwambia nikiwa mchungaji, watu wengi wakifunga, hata mchungaji uletewa makesi. Makesi zinajaa, lakini ikatai. Unajua, kataa sana jawabu lako lisishikwe na kikwazo, lisishikwe na mashindano. Kwa hivyo Isaia akasema mnaomba vibaya kwa sababu mnamalizia fasting yenu na kukwazana. Mimi nimewahi fanyiwa hivyo. Nakwambia siku ya kufunga unakombana na mtu sana. Hallelujah.
Amina.
So part of your prayer and the fasting, omba Mungu sana roho ya mashindano isikukaribie. Endelea.
Amina. Mstari wa 4 inasema hivi. Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Yaani mpaka kwa kupiga kwa ngumi ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Hallelujah.
Amina.
Hiyo fast inamaanisha when we are fasting, volume yetu huwa inashuka. Hallelujah. Mostly ukiwa hauna nguvu, ukuangi una nguvu ya kuongea sana. So when your voice is low, unakuanga iko na amplifier. Yaani unaomba kusisikisha sauti yako kwa Mungu. So wakati unaomba, your voice before the Lord inakuanga iko clear. Wakati umeshiba sana, sauti yako inaweza kuwa Mungu anasema, unajua mtu kama hakusikii vizuri anasema kama again, sisikii. Lakini wakati umefunga na kuomba, your voice before the Lord inakuwa very clear. Anakusikia tu vizuri vile mnaongea. Kwa hivyo Bible inasema mnafaa kufunga ili kusisikisha sauti yako kwa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo pointi moja ya kufunga ni kwamba wakati unafunga kuna anointing inakusaidia Mungu akusikie zaidi ya vile anakusikianga siku zingine hata ukimuomba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo inafaa tunafunga ili Mungu atusikie. Ni kama vile kipofu Bartimayo angeongea pole pole, maana akiongea pole pole umati ni mkubwa na umati uko na sauti.
Duniani kuna watu wengi wana masauti, wengine wana maombi haya, wana maombi yale, lakini lazima uamplify your voice katikati ya masses wengi wanaongea, sauti yako ipate answer ya haraka. Kwa hivyo usikome kufunga, maana si kufunga sasa hivi. Make sure every time tunafunga, na Bwana akitupa nafasi, the first 3 days of the month itakuwa tunafunga. Tunaendelea. Tumeambiwa kama tulikuwa tunafunga siku moja tunafunga tatu. Kama tulikuwa tunaomba 1 hour tunaomba 3 hours. Kama tunaomba 30 minutes tunaenda 1 hour. Sasa tutakuwa hii mwaka Bwana atupatie tu neema. Ni neema tutamwomba Bwana every first 3 days of the month ni kufunga na kuomba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri Mololo angetuambia mahali alikuwa, watu walikuwa kiwango gani? Si ni wengi? Wacha sisi tunakula usiku. Heaven's Gate ukiingia, huwezi ruhusiwa kuingia na mkate ama biskuti. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiingia ile mlango ya Heaven's Gate umeanza kuexercise maisha ya mbinguni, kukaa bila chakula. Only tea. Wanapikia watu chai asubuhi na jioni. Haleluya. Ukikaa hapo 14 days ujue ya kwamba hakuna hiyo. Ukienda Katoloni wana minimum cap ya kuomba ya 14 days. Huwezi kuenda more than 40, maana hakuna kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda Kisanju, Judah Prophetic Center, hawaruhusu mtu kuenda more than 21 days. Kwa sababu gani? Hawataki ukae mlimani ucollapse. Kwa sababu pia sio mchezo kwenda more than 21 days bila kukula. Haleluya. Na hizo milima zote asikubaliwi kukula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukiwa tunaendelea, wacha nikupatie testimony moja. Tukiwa hapa, kuna wakati tuliomba 21. Na sijui kama niliombea tu hapa, si kuenda Katoloni. Nilipigia 21 hapa. Na hiyo 21 ndio tulikuwa tumeanza kanisa. Nilipokuwa ninamaliza, niliona nikiwa mlimani. Kule kwetu kuna mlima. Niliona nikiwa nimefika kilele cha mlima vizuri. Nilipofika kwa kilele kwa mlima, nikishuka, nilishuka na basi mpya ya Tata. Haleluya. Hizi basi mrefu kabisa, very white. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nilikuwa conductor wa hiyo basi. Niliona nikiwa na nguvu nikikimbia kama makanga vile wanakimbianga, nikiita watu waingie kwa basi. Kwa basi ya kiroho wewe si wewe unakuanga dereva. Dereva nafasi yake ni mchungaji anakuanga makanga, kuambia watu waingie, kumaanisha kanisa si lake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hapo ndipo nilishuka na huduma sasa. Unajua hata Mungu akikuita lazima. Aliita Musa lakini wakatembea. Siku moja akamwambia, sasa nataka siku fulani mjitakaze wewe na kina fulani fulani, mupande mlimani nikutane na nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakajitakaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kitambo Mungu akitembelea watu, kuna siku aliambia watu, sasa hamtapanda milimani, nitawatembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwanza akapeana notice ya kwamba sikuji ghafla, nawapatia time ile nitakuja. Na hiyo nitakuja kukuambia, utaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akasema nawapatia time kama 1 week ama 2 weeks. Kwanza hiyo siku hakuna mtu ataenda kazi, ile siku nitakuwa nimewatembelea. Alikuwa sasa anatembea vile tukiwa hapa, tunajua kwamba Mungu wetu tunayemwabudu miaka yote anatutembelea Mountain of Glory, aongee na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akasema kitu ya kwanza, mfue manguo. Kwanza mupatiwe time ya kufua manguo. Hataki akikuja kukutana na watu, anakutana na watu ambao wamevaa mavazi, wametoka shambani haijafuliwa. Kila mtu akikuja apate mavazi iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Watu walionekana mavazi imeanikwa, wanaulizwa kwani mnahama? Anasema hapana, tunatembelewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Hata leo huwa anatembelea watu wake. Ni vile aliona akitembelea watu walikuwa wanakufa. Alikuwa anatembelea watu physically wanakufa, na hana hatia na wao. Presence ya Mungu ya utakatifu, wapendwa, iko juu sana, kwamba anaweza tembelea watu ovyo ovyo wakakufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana inasemekana kumwona peke yake unaweza kufa. Haleluya. Sema nampenda Mungu.
Nampenda Mungu.
Ako ndani yangu saa hii hatutembeleangi. Ako ndani yangu. Haleluya.
Amina.
Anaishi ndani yangu. Sema mimi ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mimi ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mungu anaishi ndani yangu.
Mungu anaishi ndani yangu.
Hanitembelei tena.
Hanitembelei tena.
Endelea.
Mstari wa 6 inasema hivi. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Nataka tushike vizuri kwa sababu tunapoomba kuna pati ya Mungu katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambia mwenzako 2026. Kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa familia yako, kwa maombi yako, patia Mungu share. Patia Mungu share. Patia Mungu share. Wacha Mungu akuwe partner kwa kila kitu unafanya. It is very good. Biashara Mungu ako na share, atakuwa anaiangalia sana. Maombi yale Mungu anapata is share. Kwa hivyo kuna part ya Mungu ambayo anaitisha kwa maombi yetu. Kwa hivyo anasema hii ndiyo maombi mimi nataka muombe. Mkiwa na mengine yenu ya kuombea, lakini haya yakuwe ndio kipaumbele kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Endelea tusikie Mungu anataka tuombe namna gani.
Kusilegeza kamba za nira.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Point ya kwanza, you cannot waste your time 21 of days of prayer and fasting just asking for bread and tea for the 21 days. Bread and tea hata usikubaliane nayo. Bible inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na chakula na mavazi na mahali mtakaa, nitawazidishia hizi vitu. Lakini kuna vitu vya kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo fasting yako, point number 1, inafaa uwe kuna vitu unalegeza nira. Nataka ni tuangalie hapo kwanza kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuregeza nini?
Nira.
Sema breaking yoke.
Breaking yoke.
So kuvunja nira ni nini? Wangapi wanajua nira? Wangapi wanajua nira? Physically, nira yoke vile inakaa ni nini? Ng'ombe sikilima ndio sifanye kazi. Huwezi ambia ng'ombe na wafunga kamba mfurute mlime, hazitalima. Kwa hivyo lazima uziweke. Kuna mbao inakuanga hivi na iko na vitu inakaa hivi, unafungia hapa. So ikijaribu kufanya hivi, ng'ombe huwa inajaribu kufunja nira ili isilime. Kwa hivyo ni kifungo unaweka ng'ombe ili uilazimishe kulima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna watu wamewekwa nira ili shetani awalazimishe kukaa vile wanafaa kukaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna watu shetani amefunga nira, wakitaka kuwa free wanafanya hivyo, wanapata amewashika, hawawezi kutoka katika mtego wake. Bible inasema tukiwa tunafunga na kuomba ni wakati tuna identify hizo nira na tunazivunja, maana tunakuanga na upako wa kuvunja nira.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna nira zinafanya kazi kwa familia, zinahitaji kuvunjwa na wewe. Kuna nira zimefunga walevi, kuna nira zimefunga watu wasiolewe, kuna nira zimefunga watu wasifanikiwe, kuna nira za kuvunja ili watu wafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Bible inasema Identify the yokes and break them, break them, break them, break them. Katika 21 days kuna watu kama 10 wanahitaji wakombolewe na maombi yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna familia kama 20 zinafaa zivunjiwe nira kwa sababu yako. Kuna watoto, kuna familia hazina wasomi zinafaa ziwe na degree kwa mara ya kwanza, because the anointing breaks the yoke. Sema amen.
Amina.
Kuna vitu tunafaa kuvunja, nira zinafaa kuvunjwa wakati tunaomba. Kwa hivyo Mungu anasema wakati tunavunja nira, anasema yes, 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 yes. Now my people are praying. Now my people wanaomba, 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 kwa sababu nasikia nira zikivunjika, nasikia nira zikivunjika.
Amina.
Kuna watu wameteseka sana miaka mingi, hata wale tunaomba. Some of us we are victims of those yokes. Kuna wale ambao tunahitaji kujichunguza na kusema hii maisha ninaishi, hii hali si ya kawaida, hii natumikia ni nira, ninaivunja, ninaenda kupanda mlimani siku 21 na nitavunja nira, nitavunja nira. Kwangu lazima kuwe na watu wa maana, familia yangu lazima kuwe na watu wa maana.
Amina.
Jamii na familia lazima watu wasome.
Yes.
Kwa sababu ninavunja nira, na wakati ninavunja nira, no devil can stop me.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hivyo Bible inasema break the yoke. Sema I will break the yoke.
I will break the yoke.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ambao imewekwa hapa spiritually ziko. Spiritually ziko. Na wacha nikwambie, most of the time tukitangaza kuomba, wale watu wao waombi wanakuanga wana nira. Hallelujah. Ama hujawahi jua hivyo? Wale watu wakisikia kuomba na kufunga, na katikati ya wengine wakiomba na kufunga, wanasikia kukiwa kuna ugumu sana, maana shetani akubali mfungwa wake aachiliwe huru bure. Kwa hivyo lazima akuonyeshe kuna uchungu sana, nitakonda sana, nitaweza kuwa na nikufe. Hallelujah. Hey. Wacha hii tu, tunaenda usiku tunakula. Tutaenda nawe Katoroni siku moja. Uingie. Mimi sikuwa nafungia Kabiria, nilikuwa nafungia milimani tu Katoroni. Kwa hivyo 21 days. Siku ya kwanza nilienda Katoroni. Nilienda na kwa sababu tukienda kuomba hatuambiangi watu tumeenda kufunga. Maana Yesu alisema it is very dangerous, kwa sababu ukiambia watu wakusifu ujue kwamba umeshalipwa. Wakisema kai kai, kujeni muone prayer machine inapiganga maombi kama tableta. Hivyo umepokea kulipwa kwako tayari. Watu wakisema wewe ni prayer warrior, umeshalipwa, usidai kitu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nilienda Katoroni, nilitoka nikiwa nimekonda. Unaona mtu unatoka na kwa hivyo nikawa natembea na ndugu moja wa kanisani, tulikuwa pamoja. Nilianza kufunga nikiwa kijana. Tukifika pale Omwambo siku tukiwa tunatembea kwa njia, na akaniambia, ndugu, wacha nikwambie, isipokuwa mtu amekujua tungesema siku hizi umeshikwa na hii ugonjwa, kwa sababu umeenda tu mwaka vizuri bwana, umerudi ukiwa umechapa. Bwana Yesu apewe sifa. The first 24 hours shetani hata mwenyewe unasikianga akikwambia hiyo njaa unaisikia, watu wanakufanga hivyo. Maana siku 24 hours ya kwanza nilishika kwa kichwa, nilikuwa nimenyolewa, nikasikia kweli nimetoa sweat, nikakaa chini. Lakini kutoka pale mwili, nilikwambia mwili inatumianga sugar. Mwili iko na aina mbili, either itumie sugar ama fat for energy. Lakini huwa mwili inachagua sugar kwa sababu ni easy. Hiyo ndio the easy path. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umeacha kukula, mwili huwa ina switch from sugar, inaanza kutumia the stored fat kugenerate energy. Hiyo transition huwa inaletea mtu Kusikia ukiwa hauko comfortable. Inakuleteanga njaa na mwili sasa ndio inapiganga mgomo kabisa. Inasema mimi lazima nikule. Lakini ukifika 24 hours, Mungu anakupatianga neema. Nikifika for the first time 21 days, nilikuwa nafua kabisa, nafanya vitu zangu zote, nilikuwa vile nilivyo, sikuwa nasikia njaa. Kama vile nashukuru Mungu sana. Mimi nimekaa wiki yote, jana peke yake ndio nilikuwa nimetulia kwa nyumba bila kitu cha kufanya, na ndio nimesikia tu njaa peke yake. Siku zingine zote nimesikia nikiwa na nguvu. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo kwanza tunavunja nira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako wewe ni wa kuvunja nira.
Wewe ni wa kuvunja nira.
Kuanzia leo usiende Mombasa kufunjiwa nira. Wewe ni wa kuvunja nira. Amen. Number 2.
Kuwaacha huru walioonewa.
To set the captives free.
Free.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe unaweweka huru waliofungwa. Nataka tukienda, nikimaliza na makisha dakika kidogo. Nataka leo unaona tuandike watu wangapi? Kama wawili. Kila mtu andike watu wawili ambao wamefungwa, wanafaa kuokoka. Nilikuwa nimeupdate kwa WhatsApp. Wale mnakuwa katika group ya WhatsApp, sioni ikiwa sana ngumu wewe kuingia kwa grupu yetu na kuangalia tunafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uandike chini mtu yule unataka afunguliwe. Watu wawili, usipite wawili. Tuko na Sunday mbili. Every Sunday tutaombea watu wawili wawili kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bible inasema, yani Mungu anatuambia ili hafunjie watu nira, lazima wewe uombe na kufunga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili wale wanaoonewa ama captives, wafungwa, haleluya, mateka, wawekwe huru, lazima kanisa isimame iseme wafunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo shetani anafunga watu na anawafunga na dhambi, anawafunga na pombe, anawafunga na mihadarati. Hizo vitu vyote nataka tuandike watu wawili ambao tunataka mwaka huu tuone Mungu amewafungua.
Amina.
Sasa nataka nikuonyeshe Ukristo uliokomaa ni kuwa unafanya vitu ukiwa umeandika chini. Ndio nikasema ni vyema sana ukiwa unaomba. Ile siku umesema leo kuna siku nataka kuomba na kufunga, ambie enda chini, andika chini. Unaombea nini? Unajua ukiuliza watu wengi wanaombea nini, wengi wanakuambia hawajui wanaombea nini. Hebu simamisha tu watu wakiomba. Uliza mtu leo unaombea nini? Anakuambia sijui naombea nini. Lakini yule mtu ameandika chini kwamba leo ninaombea brother yangu, naombea sister yangu, naombea my father, my mother, naombea my husband, naombea my son, naombea my daughter aokoke. Tukienda kuhesabu mwaka ukisha, kuanzia vile tutakuwa tumeomba, tutakuja tuanalyze na tumwambie Bwana ni asante, wote wameokoka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni responsibility yako, tukiomba tuwakumbuke. Kuna kitu umejua umeshika hapa. Mungu haoni wewe sana katika haya maombi. Anaona wewe ukiwa sawa, ukiwa wa kuombea watu wengine. Lakini nafasi ya kuvunja nira, angalia wewe kama uko na nira uivunje. Lakini kuombea walioonewa, wewe hujaonewa, wewe umeokoka. Tunataka pia kuombea wafunguliwe. Watu point namba 3.
Amen. Na kwamba mfunje kila nira. Je,
Kupokea kwamba God has blessed you. Ukiamini hivyo utakuwa generous. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo make sure tukienda kufungua, kuna familia kama mbili zimekula sapa kwao kwa sababu yetu.
Amen.
Ufanyie shopping ya unga, Mafuta, kila kitu na mboga, wanakula. Wakienda kukula, huyo mtu aseme, nashukuru Mungu amejibu maombi yangu leo. Sikukuwa najua nitapikia watoto nini, lakini Mungu amenitembelea. Na saa hiyo anasema Mungu amenitembelea, anaongea kuhusu wewe. Kwa hivyo wewe umefanya kitu, lakini Mungu anakuwa glorified kwa familia fulani fulani kwa matendo yako mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nakufundisha fasting ile inakuletea matunda mengi sana. Fasting ile ukimaliza kufunga unasema, mbona brother yangu alikuwa mlevi, sasa hivi amekombolewa. Mbona mama yangu na baba yangu walikuwa wamezama katika mizimu na waganga, mbona siku hizi wanasema Bwana Yesu asifiwe? Watakupigia simu kutoka nyumbani, jambo la kwanza usikie wamesema Bwana Yesu asifiwe my daughter. Hallelujah.
Amina.
Unajua watu wakiokoka wakinipigia simu wananipigianga simu na furaha sana. Unapata yule mtu ambaye alikuwa anakuongelesha tu jambo la kawaida, anakupigia, anakuambia Bwana Yesu asifiwe, unasema amen, na anarudia tena mara kama tatu ili ujue ya kwamba halibadilika. Bwana asifiwe. Let may that be your portion in Jesus name.
Amen.
Tuendelee. Kwa hivyo tumesema kila mtu, acha nikwambie, hivyo tunasema mali ni mzuri, na mtu akikwambia utajiri ni mbaya, mwambie akuonyeshe uzuri wa umaskini. Utapata 1 billion reasons there is nothing good in poverty. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizikwa na mtu alikuwa Mwafrika wa hapa Libya, alikuwa anaitwa Simon. He was an influential man. Wakati wale watu walikuwa wa kiroho, kina Peter na nini walikimbia kabisa, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa kwa serikali, akaenda kwa mfalme akasema, nataka unipatie mwili ya Yesu niende kuzika. Anaitwa Simon of Cyrene. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni mtu alikuwa wa maana, serikali ikamusikia, akapewa ruhusa. Bible inasema alienda akazika kwa kaburi, haikuwa imezikwa na mtu, ilikuwa imekatwa kwa mawe, ilikuwa imechimbwa kwa mawe, si kwa mjanga. Kaenda akamzika pale. Ndio maana unasikianga Bible ikisema akazikwa pamoja na watu wenye mali. Kaburi yake ilikuwa imetabiriwa itakuwa si katika slums ya Lang'ata, atazikwa mahali wandosi wa kule Karen wanazikwa, kwa sababu kulikuwa na mtu mwenye mali. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo nasema kwamba mindset ya mali inakujanga ukipeana. Wacha nikwambie, anointing ya kupata pesa inakujanga wakati unatoa pesa. Wakati mwingine unaweza lalamika. Wakati unatoa kuna wakati ninakupatia kamia, nikwambie shika, lazima kuna neema inakuambianga you have something to give, you are not poor. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine anaweza kuwa ako na mamilioni lakini ni poor kwa sababu hawezi peana, kwa sababu anajiuliza nikipeana hii utajiri yangu ile tumaini yangu inapungua. So mtu ambaye ni tajiri anaanzanga kwa akili yake na moyo wake kuamini ya kwamba naweza nikapeana, sikupokea. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
nibariki mwaka wa 2026.
Nibariki mwaka wa 2026.
Hii mkono yangu.
Hii mkono yangu Ibarikiwe Kwa kupeana.
ibarikiwe. kwa kupeana. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Pointi nyingine tuendelee.
Umwonapo mtu aliye uchi,
umwonapo mtu aliye uchi,
umuvike nguo.
Wacha niwaambie hapa vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wa Kristo wanaona uchi wa wengine wanatangaza kwa mitandao. Ninaona sana makanisa mingi zimepinga Owuor. Nao nimeona wafuasi wengi wa Owuor wanapenda sana kupinga kanisa za kiroho sana, kwamba wanaamini ya kwamba Owuor is the only prophet Kenya ako na ukweli. Haleluya. Kwa hivyo saa hii Owuor anapigwa vita. Hatuwezi. Zako ako na njaa.
Kumfunua manguo ni kwenda ukitangaza njaa yake kwa watu. Ulisikia vile kulienda? Kiliumana bwana. Yule mama mlikuwa mnajua siku hizi ni anaitwa sijui Mandiamba, siku hizi ni mkonde kabisa, bwanake alifutwa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Alihama kutoka hapa Kawangware, sasa anakaa kule kwa mto kabisa. Alishindwa na maisha. Kwa hivyo, kwa sababu kila mtu akipatwa na mabaya anatakanga kufunikwa uchi. Hakuna mtu anataka kusikia akianikwa. Usianike watu. Ukienda uone ndugu fulani amepatwa na mabaya, jaribu mufunike. Usikimbie na rumors za kutoa watu uchi. Inamaanisha mtu akiwa uchi, watu wakimuona kuna shame, si ndio? So do not expose another person's shame to your fellow believers. Maana siku moja pia unaweza jipata ukiwa uchi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina. Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Point number 2. Usijifiche kwa mtu mwenye damu moja na
nawe nami.
Pigia ndugu yetu makofi, anaitwa Wilberforce. Nilienda kwake nikapata anaishi na ndugu mlevi. Na nikaona ako na moyo mkuu. Mtu wa damu yako. Unajua watu wa familia wako na kasoro. Kiomba hivi na kufanya hivi na kuambia ndivyo nuru yako itakavyo pambazuka kama Kama asubuhi.
pambazuka asubuhi. Amina.
Unajua watu wengi wako gizani. Tunahitaji Bwana atupatie nuru yetu iweze kuwa kama vile inapambazuka asubuhi.
Amina.
Unajua asubuhi hata kama umelala ukiwa katika kwa kibanda, Bible inasema watchman huwa kitu kikubwa na long kila asubuhi ni kuona mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Nuru yako itakushukia kama mwangaza wa asubuhi. Sema amina.
Amina.
Na nini ingine?
Na afya yako itatokea mara.
Na afya yako itatokezea mara. Yaani mara inamaanisha ni kitu itakuja kwako ghafla, utakuwa very healthy. Sema amen.
Amina.
Yule mtu ataomba na kufunga after 21 days akuja asimame hapa na uangalie uso wake. Ambia mtu saa hii ungepigwa picha kama hujaanza kufunga. Upige picha ya uso peke yake. Alafu ukifungua upigwe picha nyingine. Unakuanga una shine sana. Ndipo afya yako itakavyo tokea ghafla. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Utakuwa very healthy. Kwa hivyo mtu akikwambia utafunga ukufe ama ushikwe na magonjwa, sema shetani ashindwe. Alafu
na haki yako itakutangulia.
And your righteousness will go before you. So ukiwa umefunga na kuomba, unakuanga unaua tamaa za mwili, uzinzi, usherati, kuiba vitu za wenyewe, mtu kutembea na kiburi, zinamalizwa na prayer and fasting. Kuna vitu vinashindwa mtu akianza kufunga na kuomba. Kama unafunga na kuomba, umekuwa addicted na pornography, inaisha wakati unamaliza fasting, kwa sababu your righteousness goes before you.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Sema Bwana, I pray for more grace.
Bwana, I pray for more grace For this kind of fasting.
this kind of fasting. the kind You like.
The kind you like.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Malizia.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hivyo kuna glory inatembea na wewe kukulinda. Kumbe kuna glory inatulindanga. Kuna glory unavita kwa wachawi ukiwa umeweka mikono kwa mfuko, kwa sababu unajua ya kwamba kila kitu iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yani the glory of God inakuencompass. Nikaona Mama Joy ametuma post kwa WhatsApp akasema kama prayer inaleta hizi baraka zote, ni nini usababisha tusiombe? Kama prayer.
Fasting inaweza sababisha Mkristo aweze kufunikwa na glory ya kumlinda, yani unakuwa protected. We are going to pray more in the name of Jesus.
Amen. Amina. Ndipo utaita
Ndipo utaitana
na Bwana ataitika.
Ndipo utaita Bwana na Bwana. Unajua mwanzo walikuwa nasema mbona tunaongeanga na usikii. Lakini anasema sasa mkiomba vile nimewafundisha ndipo mtaitana na Bwana ataitika.
Amina.
Utamwambia Bwana nipatie kashamba. Haleluya.
Amina.
Nipatie kashamba. Haleluya.
Amina.
Anasema nakupatia. Kuna mchungaji nampenda kumfuata sana, anaitwa General Pasia, anaitwa E.A. Adeboye. Kuna mabishop hufai kukuwa unakosa kuwajua. E.A. Adeboye hufai kukuwa unakosa kumjua. David Oyedepo hufai kuwa unakosa kumjua. Chris Oyakhilome hufai kuwa unakosa kumjua. TD Jakes hufai kukuwa unakosa kumjua. Bwana Yesu hufai kukuwa unakosa kujua Apostle Kimani William. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kuna siku moja Mungu alimwambia nitakununulia ndege. Na wakati huo anasema mahali alikuwa anakaa hata kufika mjini ilikuwa ni shida kupanda matatu. Haleluya. Lakini Bwana akamwambia one day nitakupatia ndege. Kwa hivyo anasema wakati Mungu alikuja kumbariki, hakumbariki na ndege moja. Sasa anakona ndege zaidi ya mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na akasema watu wakawa wakimpiga pita akisema umenunua ndege, anasema yeye hajawahi nunua ndege. Mungu alimnunulia ndege, maana alimwahidi nitakununulia ndege. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu akikununulia ndege, hizo watu unasikianga wakisema wana personal jet. Nikwambie ikiingia kwa petroli hivi kunywa mafuta inakunywanga ya pesa ngapi? Inakunywanga pesa ya Kenya milioni 4 kujaza tangi peke yake. Kwa hivyo ukisikia watu wamebarikiwa na ndege, ukiomba Mungu ndege ujue nimekupatia tu kidogo. Ujue helikopta wale wanakondisha nasikia wana hawa mafuta inakunywanga ya 10,000. Wana hawa inakunywanga 10,000 na pilot unamlipa 10,000 wana hawa. Kwa hivyo wale mnaombanga Mungu mandege mjue ngala ikisimama kwa petroli hivi kabisa inakunywa unalipa milioni 4 Kenya money. Inajaa mafuta mingi sana. Haleluya. Kwa hivyo unapewa kama ndege mbili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na leo ako nazo. Haleluya.
Amen.
Au hizo maushuhuda zinatufundishanga kwa sababu Mungu anaanzanga na watu chini. Na Mungu kuna vile anafanyanga kazi. Unaona vile mti inakuanga. Mti vile inakuwa ile mti uonangi ikikua, hata maisha yako ina grow hivyo. Pole pole hivyo. Lakini shetani ana njia ya kwamba unakuwa haraka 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 kama moto hivi ili atishe watu. Lakini naye akikusumbua my friend, utakuwa mtu analala kwa ngari kuliko kulala kwa nyumba. Haleluya.
Amina.
Ndipo mtakaponiita nami nitaitika.
Utalia naye atasema,
You will cry for help, And I will say, here am I.
mimi hapa.
Hakuna kitu kizuri kama kusema hai kai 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 nimekuja kwako. Halafu anasema unasikia Mungu ametokea haraka anasema mwanangu niko hapa, ni nini kinakusumbua? Hiyo ndio Bible. Unajua hata wewe mwenyewe ukiwa pale unasikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Lakini imagine sasa umelia, unaona wakianza walikuwa wanalia, Mungu ananyamaza. Kwa hivyo mpaka wanalalamika, wanauliza, kwani tunalia Mungu kwa wapi? Halo? Lakini sasa unalia, Mungu anaitika haraka na kuambia, I am here my son. What do you want? Pangusa machozi bado tuongee. Haleluya.
Amen.
Simeona msichana wangu ameenda huko Sinja ameanguka, amekuja kuniuliza hapa akiwa amelia. Namwambia pole kidogo hivi. Ananiambia hivyo, amesikia vizuri, ameacha kulia. Amen. If you do away with the yoke of oppression with the pointing finger. Fanya kidole hivi. With the pointing finger. Unajua hii inamaanishanga nini? Ni kidole cha lawama. Ni nani? Unajua kama si mtu fulani Ningekuwa nimesoma. Kijana fulani alinidanganya nikaacha masomo. Unajua ni fulani tu alinipeleka Kawangware tukaombewe. Sikukuwa nataka kuenda. La wewe pasta wako amekufundisha.